Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Shirikisho la mpira barani Afrika CAF limetoa vilabu 40 ambavyo vitaweza kupatikana kwenye PES 2020. Katika orodha ambayo imeweza kutolewa siku ya jana, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam imeingia kwenye vilabu vikubwa 40 barani Afrika ambavyo vitapatikana rasmi kwenye mchezo huu maarufu kabisa wa video game unaofahamika kwa jina la PES ama PlayStation kwa jinsi ambavyo kila mtu anaofahamu. Lakini kwenye PES 2020 tutaiona klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam ikiungana na vilabu vikubwa barani Afrika kama Kaizer Chiefs, Al Ahly pale nchini Misri, Mamelodi Sundowns, Zamalek, ASEC Mimosas na vilabu vingine zaidi ya 40 ambavyo vimeweza kujumuishwa rasmi kwenye FIFA PES 2020 ambayo itaweza kutoka mwaka huu. Kama tunavyofahamu, huu ni mchezo maarufu sana na mara kadhaa watu wengi wapenda mpira hapa nchini Tanzania wamekuwa wakifuatilia hizi games na ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwa keep busy sana wanaume wengi ambao wamekuwa wakicheza PES na imekuwa ni mchezo ambao unavutia sana. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, imekuwa ni miaka mingi sasa evolution ya PS tangu mwaka 2005 ambapo ndo Tanzania tumeanza kuzicheza hizi kitu, imekuwa ikiwa na vilabu hivi vikubwa barani Ulaya, Manchester United, FC Bayern, lakini vilabu vingine pia kutokea Amerika Kusini, lakini pia Afrika imeanza kuingia kwenye evolution ya mwaka 2019, 2020 ambapo tukaona PES ambayo inakuwa monitored na shirikisho la mpira hapa barani Afrika, yani CAF, ikiwa na vilabu vile ambavyo ni vikubwa tu barani Afrika kama Al Ahly, Zamalek, ASEC Mimosas kutokana na zile rank za vilabu bora hapa barani Afrika. Kwa hiyo mara baada ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kuweza kupanda nafasi na kufika kwenye 20 bora za vilabu bora barani Afrika, basi kwa mara ya kwanza tutaishuhudia kwenye PES 2020 klabu ya soka ya Simba ikionekana kwenye michezo mbalimbali ya PlayStation, na itakuwa ni moja ya kitu ambacho kitawavutia sana Watanzania wengi kuweza kuitumia ama kuicheza PES 2020 kwa ajili ya burudani zaidi ambayo inapatikana. Na hii ni evolution kama tunavyosema, mapinduzi makubwa kabisa kunako soka la nchini Tanzania, kwa sababu kupatikana kwa Simba Sports Club kwenye PES 2020 kutaisaidia kuitangaza nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kutaipatia Simba mileage kubwa sana na kuipa ari ya kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri tena misimu inayokuja, ili waendelee kushika nafasi hizo ambazo wameshika msimu huu ama kupanda juu zaidi kuhakikisha kwamba wanaweza kumaintain na kuitangaza zaidi nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa ari na motivation. Mimi mwenyewe I can't wait kuicheza hiyo PES 2020 ikiwa ndani ya klabu ya soka ya Simba ikiwemo ndani, kwa sababu ni kitu ambacho ni fahari kucheza PS yenyewe. Kucheza PS ni fahari kabisa na ni kitu ambacho tutakishuhudia sasa bara baada ya miaka mingi, na watu wengi walikuwa hawatuamini kama vilabu vyetu vitaweza kushiriki kunako PES 2020, lakini pia tunaangalia sasa forward kwa timu ya taifa ya Tanzania na yenyewe iweze kuingia kwenye PES 2020 ambayo itakuwa ni moja kati ya vitu vitaitangaza nchi yetu ya Tanzania. Na kama tunavyojua nahodha wa timu yetu ya taifa Mbwana Ali Samatta, yeye anaonekana kwenye PS kunako klabu ya soka ya KRC Genk na anaonekana vizuri kabisa akiwa na power ya kutosha na kuweza kufanya mambo mengi kunako PS. Anaitangaza Tanzania pia, lakini hizi ni azma ama ndo vitu ambavyo mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji anavifanyia kazi na ndoto yake ndiyo hizi ambazo tunazizungumza muda na wakati kama huu. Mo ana ndoto ya kuifanya klabu ya soka ya Simba iwe ni moja ya klabu kubwa barani Afrika, lakini pia klabu ambayo itatambulika duniani kote. Vilabu vingine vimekuwa vikubwa tu barani Afrika, lakini bado havijapata ile opportunity ya kutambulika duniani. Kwa hiyo opportunity ya Mohamed Dewji ambaye amekuja kuwekeza kunako klabu ya soka ya Simba ni kuifanya klabu hiyo isiwe kubwa tu Tanzania au isiwe kubwa tu Afrika Mashariki, bali iwe ni Klabu kubwa barani Afrika, lakini pia iwe ni klabu ambayo inatambulika zaidi duniani kutokana na mambo ambayo anakuja kuyafanya Mohamed Dewji. Kwa hiyo hili la kupatikana kwenye PS mwaka huu 2020 ni jambo la kwanza, lakini tunahitaji ama tungependa kuona Simba ikiingia kwenye vilabu vingi ambavyo vinaonekana ni vilabu vikubwa barani Afrika, hata top 10 hata top 5 inaweza ikawezekana, lakini kama tunavyojua ndo kazi imeanza. Bodi ya wakurugenzi inafanya kazi kwa juhudi kuhakikisha kwamba inafanya kile kinachowezekana kuhakikisha Simba inafika kwenye levels ambavyo inafika, lakini pia inaweza kutimiza malengo yake kwa kuitangaza nchi, lakini pia kuwa moja kati ya top clubs in Africa. Lakini pia taarifa hii ije kama changamoto kwa wapinzani wa jadi wa Simba Sports Club ambao ni Dar es Salaam Young Africans, na wao wachukue fursa hii kuweza kujifunza ili waweze kuhakikisha kwamba nao wanaingia kwenye vilabu ambavyo viko top kunako shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF. Kama tunavyofahamu, Yanga imekuwa ni klabu kubwa hapa nchini Tanzania na imekuwa ni moja kati ya vilabu vikongwe hapa nchini Tanzania ikiwa imezaliwa kabla ya Simba Sports Club. Kwa hiyo na wao wanatakiwa waangalie changamoto kama hizi ambazo Simba inafanya sasa. Simba inapata mileage kubwa sana kupitia uwekezaji wa Mohamed Dewji, lakini pia kupitia matokeo mazuri ambayo waliyapata msimu uliopita. Kwa hiyo inawahitaji Simba kuendelea kufanya hiyo, wawe na consistency, lakini pia inawahitaji Dar es Salaam Young Africans kuweza kujifunza na wao waweze kufika level kama hizi. Itakuwa ni kitu kizuri sana dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa siku ya Jumamosi tukaipata kwenye PES 2020 ama 2021 ama 2022, tukapata dabi ya Kariakoo na sisi tukaicheza kwenye PlayStation, kwa mashabiki watakuwa wana muda wa kuenjoy, lakini pia itakuwa ni kitu ambacho kinaongeza chachu na kutambulisha vilabu vyetu vinavyopatikana hapa nchini Tanzania kunako ulimwengu wa soka duniani. Kwa hiyo ni kitu kitakuwa ni cha kujivunia sana tukipata dabi ya Kariakoo kunako PES 2020. Kwa hiyo ni kitu ambacho Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa wajifunze na waendelee kuona jinsi gani ambavyo watabadilisha mifumo ya kujiendesha, na kama tunavyojua bilionea Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM ametangaza kwamba atafanya transformation kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wanayanga watulie, mabadiliko yatakuja na wao watafika level hizi. Hebu niachie comment yako wewe, kama ingetokea dabi ya Kariakoo kunako PES 2020, wewe unazungumziaje Simba Sports Club kuweza kuwekwa kwenye PES 2020?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports.